Alright, karibu sana AYO TV na najua unamkumbuka Pretty Kind, msanii fulani hivi alitrendi sana kwa mwaka 2018 ikiwemo kuachia kazi zake za muziki, lakini aina vitu ambavyo akivifanya mtandaoni vilipelekea akaja akafungiwa. Tuliona na naibu waziri wa masuala ya michezo, burudani, utamaduni Shonza alimfungia, lakini baadaye kama ilikuja kaisha hivi mfungo wake na akaendelea na mambo mengine, lakini hatukumuona tena kwenye masuala ya muziki. Tukasikia tetesi ameokoka, tukasikia mara hivi, mara kuna hichi kinaendelea juu yake. Tuko naye kwenye exclusive interview, tutafahamu hayo yote ambayo tulikuwa tukiyasikia kuhusiana na yeye. Pretty, mambo?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Yeah, namshukuru Mungu.
Still bado unaitwa Pretty ama kuna jina jingine?
Susan, hata Pretty ni jina langu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumesikia mengi yakiendelea. Kwanza ukimya wako wote toka ulivyofungiwa, baadaye kifungo kikaisha, ilikuwaje? Nini kilisababisha ukimya? Kipi kilikuwa kinaendelea?
Baada ya ukimya wangu ulivyo, kwa sababu baada ya kufungiwa kuna vitu fulani ambavyo havikwenda sawa. Na kwa hali ya binadamu lazima kwanza utafakari, uweze kuangalia wapi umekosea na wapi ambapo unapoenda sio sawa. So baada ya kipindi cha kufungiwa nilitoa ngoma yangu ambayo enzi hizo ilikuwa ni Bongo Flava enzi hizo. So baada ya hapo nikaamua kwanza nikae chini nijitafakari, nikaamua kumrudia Mungu. Sio kwamba nimeacha sanaa, nitafanya, lakini niliamua kwanza nikae chini niweze kujitafakari vizuri.
Okay.
Yeah.
Ni wewe mwenyewe uliamua ama ni kuna ushawishi uliupata aidha kutoka kwa rafiki, jamaa au mtu wa karibu ukakufanya wewe uingie huko ambako umeingia?
Ni mimi mwenyewe niliamua kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotaka kumtumia mtu wake, hata kama ukiniambia wewe labda kuhusu masuala ya dini, lakini kama moyo wangu sijataka au sijawa tayari, siwezi kufanya. Lakini kama mwenyewe moyoni mwangu nimetaka na niko tayari, so nitaweza kuamua na kuweza kufanya kile kitu. Na ukisema kama upande wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile ni roho ambayo inakuingia, na ile roho ukishakuwa nayo ina maana unakuwa unamtumikia Mungu. Na yaani ukikubali ile roho, ina maana unakuwa unasema kwamba mimi nimeamua kumtumikia Mungu. Ya, sikushawishiwa na mtu yoyote, ni mimi mwenyewe niliamua.
Okay. Sawa, umekuwa mtumishi wa Mungu ama tuseme ndio umekuwa mlokole.
Nimeokoka, labda kwamba
Unamtumikiaje Mungu? Yes, hebu tufahamu kuanzia hapo.
the first time nimekuwa nikitolewa nabii na manabii wengi kipindi cha nyuma, mtu anakuambia hivi kuhusu Mungu, Mungu anataka anasema hivi kuhusu wewe. Lakini toka zamani, mtu alinijua toka zamani, nilikuwa nikiambiwa, nilikuwa ni mtu ambaye siwezi, yaani mtu akiniambia nitaliacha pale pale. Nakumbuka nilikuwa naweza kusali wakati wa matatizo, ninapokuwa na shida, nilikuwa namkumbuka Mungu ninapokuwa na shida, kweli nasali, naomba na kweli Mungu ananijibu. Nikawa yani ni mtu ambaye nikialikwa kwenda kanisani, siwezi, shida ikishaisha, na tena kwenda kanisani, naendelea na mambo yangu, naendelea na maisha ya kidunia. So nakumbuka nilienda kwenye kanisa fulani inaitwa iko Mikocheni pale, nilialikwa na rafiki yangu. Siku ya kwanza alivyonialika, ilipofika muda wa kwenda nikawa nimemzimia simu kwa sababu kuna roho fulani ilikuwa inanifanya nisiende, yani roho fulani inaniletea uzito. Ukifika muda wa kwenda kanisani najisikia kisilani, nachukia, hata akinipigia simu nashindwa kupokea simu.
Shetani.
Ya, alikuwa ni shetani. So siku ya dada alivyonialika, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, sikuenda kanisani. Siku ya Jumapili pia akanialika, alinifuata mpaka nyumbani, akaja akanigongea. Namshukuru Mungu nikaenda kanisani, nikakutana na Prophet Triza kwa mara ya kwanza. Nilikuwa namsikia tu, nilikuwa sija hata kumuona, the first time nilimuona na kama amezungumza neno, nilimfuata, nikawa nimeongea naye, akaniambia kwamba kuna rafiki yangu nilikuwa nazungumza naye, akaniambia kwamba wewe mpaka uamue kumtumikia Mungu pekee ndani ya moyo wako. Kuna mtu aliniambia, nikasema kajua vipi, lakini ni kweli nilikuwa siwezi kusali, ninasali ninapokuwa na shida, ninapokuwa labda sina hela ndo nitalia namwambia Mungu nisaidie. Alivyoniambia vile, nikaanza kutafakari kile alichoniambia. So nilikuwa natembea na lile neno, nikajikuta tu ghafla nimependa kusali, nimependa kusoma Biblia, pia nikaanza kuona aibu kwa baadhi ya vitu, matendo ambayo nilikuwa nayafanya. So namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Ni mkono wa Mungu ambao umeweza kunigusa.
Mkono wa Mungu umeweza kumgusa Pretty Kind. Kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya baada ya kuokoka ukawa unakionea aibu usikifanye, ambacho pia kilikufanya ukajutia? Tukumbushie.
Kuhusu picha zangu ambazo nilikuwa napiga zamani, mimi naamini kwamba ilikuwa ni uwezo wa shetani. Kwa sababu kwa mwanadamu kama mwanadamu, kwa akili yake ambayo ni akili timamu, hawezi kufanya vile vitu. Kwa sababu shetani anakuwa anataka kutumia vijana Anataka kumtumia kijana ili aweze kumwangamiza, ili aweze kufikisha, yani ila asione ufalme wa Mungu. So shetani alikuwa akinitumia mimi kufanya vitu ambavyo ni viovu, ili mwisho wa siku hata machoni kwa watu nisionekane kama mtu ambaye nina thamani, hata kama labda na ndoto zangu nisiweze kufikia malengo yangu, nionekane ni mtu ambaye nisiyestahili, ni mtu ambaye nisiyefaa, nisije nikawa na familia ambayo iliyo bora. So niliona aibu nikaamua kuachana na hivyo vitu.
Okay. Sawa, na jambo jingine labda swala la muziki imekuwaje sasa?
Sijaacha mziki, nitafanya mziki, lakini nimejifunza kitu, sio vizuri kuongelea malengo yako ya baadaye, kwa sababu unapoongelea malengo yako ya baadaye hajatimia, unampa shetani nguvu ya kuweza kukupinga. Nitakapokuwa niko tayari nitatoa kazi zangu, lakini sasa hivi niziongelee kwa sasa hivi kwa sababu
Ni muziki wa dunia, wa Mungu ama muziki upi?
yote yanawezekana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda mtu afanye kazi, unaona. So inategemea nitafanya muziki wa aina gani, lakini sana sana kwa sababu namtumikia Mungu, nitafanya muziki ambayo unampendeza Mungu. So sitaki sana niongelee malengo yangu ya baadaye kwa sababu mwovu shetani na yeye anakuwa yani sitaki sana nione naongelea malengo yangu ya baadaye mpaka pale atakapotimia.
Sawa, baadhi ya comment za mashabiki kipindi kile zilikuwa zikidai kwamba wewe unadanga, unatafuta hela, sijui uko nje za nje, sijui na nini. Swala la kudanga likoje? Na kwa sasa ambapo unasema umeokoka, uko kwenye mahusiano, una mtu wako ambaye tutegemee then utafunga ndoa labda sasa nzuri kama mlokole, kama mtu wa Mungu.
Cha kwanza, maisha ambayo watu walikuwa na comment walikuwa wanaongelea ni kweli, ni kwa sababu nilikuwa naishi maisha ya kidunia, nilikuwa nikifanya vitu vingi ambavyo ni vitu ambavyo ni viovu visipompendeza Mungu.
Kweli ulikuwa unadanga.
Maisha ambayo ni kwa sababu nishie kuongea story ya maisha yangu, ni vitu ambavyo nilikuwa naviishi, lakini namshukuru sana Mungu. Nilikuwa naongea nasema Mungu nawezaje kuacha hivi vitu? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa upendo. Hivi vitu nimeweza kuviacha, ile roho imeweza kunitoka, sababu ile ni roho ya shetani. Kwa hiyo roho imeweza kunitoka, sasa hivi niko sawa. Na pia namuomba Mungu azidi kunisimamia na kuweza kunipigania ile roho isije kaniingia tena, kwa sababu hiyo ni roho chafu. Na maana roho chafu inapokwenda kuingia inakuongoza kufanya vitu ambavyo ni viovu. So namuomba Mungu azidi kunipigania na azidi kunisimamia.
So upo kwenye mahusiano ama haupo?
Sipo kwenye mahusiano
Unahitaji mtu ama unahitaji mtu aina gani, inakuwaje?
na Mungu pia Mungu hapendi dhambi. Dhambi kubwa ambayo Mungu haipendi dhambi ambayo ni ya uzinzi, hasa kwa vijana kuzini sio kitu kizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda ndoa, ndio ambayo amehalalisha. So siwezi kusema nataka mwanaume aina gani. Mwenyezi Mungu atanipa mwanaume ambaye anastahili, ambaye anajua kwamba ni mwanaume sahihi katika maisha yangu, lakini siwezi kusema nataka mwanaume aina gani. Mwenyezi Mungu mwenyewe atanipa mwanaume ambaye ni sahihi katika maisha yangu.
Toka umeokoka umeachana na mwanaume ni muda gani sasa?
Nina kama sasa hivi miezi 7.
Kweli hata hivi vipele hivi vinaashiria.
Yeah, kuna lotion nilitumia ambayo lotion nzuri, ndio maana imeniletea hizi lashes. Nilikuwa sina. So kwa sababu ya lotion na baadhi ya vitu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukiviacha kwa mwanadamu mabadiliko ya mwili yanatokea.
Na hizo ulinunua hapa hapa Bongo ama ulinunua nje ya nchi?
Inua bongo.
Okay. Ni mtu alikukomboa mwenyewe tu ilitokea.
Nilinunua tu, then baada ya hapo nikaona mabadiliko yameanza kunitokea kwa sababu uso wangu kuna vitu huwa situmii. So baada ya kutumia nilikuwa na chemical ambayo ni kali, ndio ikaniletea hizi lashes kwenye sura yangu.
Ya bana, mtazamaji wa Ayo TV, tumesikia baadhi. Ana muda mrefu hajafanya mapenzi, lakini pia hiyo sio issue kubwa sana. Hana mahusiano kwa muda huo na ameomba sana, kuna baadhi ya vitu ameviacha, ametuelezea hapa, lakini pia anahitaji mtu ambaye Mwenyezi Mungu atampatia. Yani atakuwa kama mume wake halali, ataingia naye ndani ya ndoa, kwa sababu amekiri kwamba kufanya fanya hizi vitu ni dhambi. Ya bana, ni exclusive interview ambayo umeipokea siku ya leo. Endelea kukaa karibu na sisi, tutakuendelea kukumulikia mambo mengi. Tutafuatilia kuhusiana na Pretty Kind, nini atakifanya kwenye sanaa yake ambayo anaiamini. Amesema atawaambii nini atafanya either, lakini ataimba. Itakuwa ni gospel, itakuwa ni nini, tutafahamu zaidi. Asante sana kwa mtu ambaye ameshikilia kamera, anaitwa Edwin TZA. Mimi naitwa Vido, Vido mwenye X yake. Vido na X inakuwa ni Vidox. Kiniita Vido Vidox. Salute sana.